Kanaani hiyo hapo. Wazungu, mchungaji Ambaga, wanasema a stone throw distance, yani wanaiona Kanaani hiyo hapo. Kwa hiyo pale wakakaa, wakalala, wakapumzika kwa ajili ya kujipanga kwenda kushambulia, kuingia mji. In fact ni kama ilivyo leo ambavyo tumekaribia Kanaani ya mbinguni, tunajiandaa kwenda kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo, na wale wana wa Israeli walikuwa wamefika pale. Shetani alikuwa amepanga kuwapiga. Safari hii akasema hapana, siwezi kuwaletea vita, maana nikiwaletea vita wameshatandika. Na mnajua historia ya Wanaisraeli walivyopigana na watu mbalimbali, Og, Sihon, Bashan na wengine wengi, Waamori na wengine wengi. Akajua ikiwa ni vita haitawezekana. Shetani akaja na mkakati mwingine. Nilishatumia Balaam na Balak kuwalaani wana wa Israeli, lakini pia imeshindikana. Shetani akaona mbinu iliyobaki ni moja tu, ni kuwafanya wana wa Israeli waingie kwenye uzinzi, waingie kwenye zinaa. Na kweli ilipokuwa ikifika siku za jioni, vijana wa Israeli, watu wa Israeli walikuwa wakitoka, wanatoroka, wanakwenda kwa Wamoabu, wanaenda kuungana na wanawake wa Wamoabu, wanafanya uzinzi. Lakini nataka nikuambie jioni ya leo, kabla ya kuanza kufanya uzinzi, Biblia inasema walikuwa wanakwenda, wanafika, wanasikiliza miziki. Wakishasikiliza miziki hawachezi. Inawezekana walikuwa wanatikisa namna hii, baadaye kichwa, baadaye mwili mzima, alafu wanaingia ndani. Wakishaingia ndani wanaanza kucheza. Wakishaanza kucheza, shetani akaona haitoshi, akaanza kuwaonjesha na pombe. Baada ya kuwaonjesha na pombe, wakishalewa anawaingiza kwenye zinaa na wanawake wa Kimoabu. Wakishaingizwa kwenye zinaa, shetani anakuja na mkakati mwingine, akili zikiwa zimeharibika, wanaanza kumtolea sadaka Baal Peor. Hey. Mziki, pombe, zinaa, na kama haitoshi, usiku huo wanamtolea sadaka Baal Peor, Mungu Baal. Na nikuambie alifanikiwa. Wazazi walikuwa huku kwenye matenti, hawajui kinachoendelea. Ile dhambi ikawa ni ya kujirudia rudia kila wakati, ni kucheza mziki, wanafanya uzinzi na Wamoabu, wanakunywa pombe, alafu baadaye wanatoa sadaka kwa Baal. Iliendelea, wakaona ni kitu cha kawaida until sin became less sinfulness. Jioni ya leo, makambi mtaa wa NTYUKA 2025, ni jambo moja ambalo ninawaambia wazazi wale walikuwa wakitoa mali kwa watoto. Inawezekana walikuwa wakiwapa hiki na hiki na mali, lakini hizo ndio walikuwa wanakwenda kuzitumia kwenye mziki, kwenye kunywa pombe, kwenye zinaa, lakini pia ndio walikuwa wanachukua mali hizo wanamtolea sadaka Baal Peor. Nataka nikuambie kwamba, na hili ndio swali ambalo unatakiwa ujiulize sana, na hata mimi mchungaji nataka nijiulize swali hili hili. Where do you spend your money? Hela zako zinatumika wapi? Je, sio hizi ambazo watu wananywa pombe? Sio hizi ambazo zinakwenda kumtolea Baal Peor? Sio hizi ambazo zinakwenda kwenye mziki? Do you know where your money is spent? Hilo unalifahamu? Mzazi uliyeko hapa, baada ya kupata kipato umerudisha zaka na sadaka. Nataka nikuambie hiyo pesa inayobaki ni ya Bwana, unatakiwa uitumie kwa uangalifu. Hivi unajua hiyo pesa inatumika wapi? Inawezekana umemnunulia mtoto simu, smartphone, macho matatu, ni kali kweli kweli, lakini yawezekana mtoto huyo anatumia bando hilo kuangalia pornography. Mtoto kijana huyo anafungua kwenye YouTube, anaangalia miziki ya yule bonge la dada. Where is your money? Hela zako zinatumika wapi? Nataka nikuhakikishie kwamba yawezekana unazitoa kwenye harusi, na mimi sijakukataza usitoe kwenye harusi. Je, umewahi kufuatilia kwamba hela uliotoa kwenye harusi imekwenda kununua pombe na kukodisha mziki wa watu kukata viuno? Bwana anapotaka sadaka kutoka kwako unamnyima, unasema hela yangu itakwenda huku, kumbe hela inakwenda kutolewa kwa Baal Peor. Nataka nimalizie kwa kusema walipoona dhambi ni kitu cha kawaida, Mapigo yalikuja, na pigo lilipokuja siku moja, kwa sababu ya dhambi hiyo, kitabu cha Hesabu 25 anasema, fungu la 9 anasema siku hiyo walikufa watu 24,000. Mchungaji Mbaga, sisi kata yetu ya NTYUKA kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 tuko watu 13,543. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, siku moja walikufa wakazi wa kata ya NTYUKA mara mbili, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mali kwenda kutumika kwenye kucheza mziki, kununua pombe, kufanya uzinaa na wanawake wa Kimoabu, lakini pia na kumtolea Baal sadaka. Ile kilichotokea, watu 24,000 walikufa. Na nikuambie kitu kimoja, wakiwa bado wanasikitika, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Zimri, Mwisraeli yule. Yeye kumbe ameshalewa, alafu amemnunua changudoa wa Kimidian anaitwa Kozbi. Akamkokotana na Kozbi, wanatembea namna hii, maana wako yani wamekuwa intoxicated na wine, wako hivi pombe, wanakokotana hadi wakafika kwenye hema. Sasa hivi sio kufanyia Moabu, sasa hivi amemleta changudoa wa Midian ndani ya nyumba ambayo kuna kesha la asubuhi kila siku. Nataka nikuulize leo, je, umenunua gari ambayo mme wako anabusiana na mwanamke ndani ya ile gari? Yawezekana unatoa pesa hapa, unasema nijinyime nifanye hiki. Je, hiyo pesa inakwenda kufanya kazi gani? Do you know where your money is spent? Wakaingia kwenye tent. Hesabu 25 inasema walipoingia kule wakiwa wanafanya zinaa, Finehas, naomba tusome hapa wakati kwaya sasa inakuja. Naomba tusome hapa Hesabu 25 fungu la 7, anasema basi Finehas mwana wa Eleazari mwana wa kuhani Aron alipoona hayo, aliinuka akatoka katika hiyo jumuiya, akachukua mkuki na kumfuatia yule Mwisraeli mpaka hemani, akawachoma mkuki wote wawili tumboni. Maradhi mabaya yaliyokuwa yamewaangamiza Waisraeli yakakomeshwa, lakini tayari walikuwa wamekufa siku hiyo watu 24,000. Finehas alichomoka akasema, haiwezekani sisi tunaangamia, alafu Zimri umekwenda kununua changudoa Kimidiani, umeingia naye kwenye tenti. Wakiwa kwa lugha rahisi, Biblia tu haija kuambia kila kitu, lakini kama walichomwa tumboni, maana yake walikuwa kwenye kitendo. Jamaa akachukua mkuki, spear, akachoma namna hii, ikatokea mgongoni kwa Zimri, ikapita mpaka tumboni kwa Kozbi, mpaka huko chini kabisa, na wakafa pale pale. Ndipo wana wa Israeli wa vifo vilikoma moja kwa moja. Nataka niwaambie jioni ya leo, hela yako ni lazima ujue inaenda kufanya nini. Kama pesa yako itakwenda kufungua kanisa, basi vifo vitaisha Israeli. Nataka nikuambie kitu kimoja, nataka kwenye familia yako lia na Mungu atokee Finehasi mmoja, achukue mkuki amchome Zimri na Kozbi, na laana hiyo ishia hapo hapo. Nataka nikuambie, pochi yako ulionayo, simu ulionayo, gari ulionayo, nyumba ulionayo, mali ulizonazo, je, ulizirudishia zaka na kuzitolea sadaka kabla ya kuzitumia? Nataka nikuambie kwamba yupo mama mmoja ambaye anaomba hajui, lakini mume wake amezingira nyumba kwa uchawi. Nataka nikuambie kwamba ukiendelea kwenye maombi ukarudisha sadaka ya shukurani, Mungu atasikia kilio hicho na atatokea Finehasi mmoja atakayekuja kuchoma mkuki na ule uchawi uliozingira nyumba yenu utaisha. Where do you spend your money? Where do you spend your money? Mungu awabariki. Fumba macho tuombe. Baba yetu.